Good afternoon, good evening, my beautiful ladies, my handsome men, mko aje? Hope mko salama? I'm also doing well. Gereza is also fantastic. Kila kitu iko sawa na sioni kama kuna ubaya yoyote, even though sina raha sana kuangalia na kuona vitu ambavyo these people want to do for our only son, this year Fred. That's why nilitoa ile wimbo. Kuna wimbo ingine nilitoa ya Kijaluo. What God planned for you, no one can take it from you. Mungu alipanga kitu kwa Fred hapa. Mungu akikupangia mazuri, huwezi kupatana na mabaya. What God planned itakuwa hivyo hivyo. So mimi naona kama saa hii kesi inazidi kuongezeka. Mimi kama mtu ambaye amesomea criminology, kesi bado inaongezeka hapa. Kesi inaongezeka and Fred should take this thing very serious. Apeleke hao watu court. Because naona kama mambo inazidi kuchemuka. Hii ni pesa ama? What do I say that? Mambo inazidi kuchemuka. Sijawatch hiyo video lakini mambo inazidi kuchemuka ndugu zanguni. Why do I say mambo inazidi kuchemuka? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kwa sababu mumeona Fred is fucking hardcore. So mnapata njia nzuri, mnapanga kumuua. Na kwa nini nyinyi mafans wangu? Mbona nikisemanga kitu mnaona na unaona kama mimi I'm just doing nothing. What did I tell you people last first episode about these guys? I don't want to go back. Sitaki nirudi nyuma. But I just want to speak the reality. Fred, this is not serious. Not this is very serious, not very serious. This is serious. And you need to take it serious with immediate effect. Take it serious with immediate effect. It's not a joke. Because sijui kama huyu OCS. OCS will come to the studio here. It's not going to come. OCS is going to come in this studio. Na huyu OCS asipojichunga atakuja kuomba msamaha. Because huwezi jifanya mzuri na kumbe wewe ni mtu mbaya. I'm telling you, mazuri chip in well Senior Dave. Leta Pastor Prince asaidie Senior Dave hapa na Fred. Because mahali naona inaelekea, naona vitu zitachemuka. Ili hali mimi nimeshangaa kama OCS mzima anapanga njama ya kumaliza Fred ili Bravo atoroke. Is that fair? Fred, we are in Kenya. And you can take Bravo in any police station ambayo unataka. Chukua uje mpeleke hata Mbita huyo ama Usenge. Peleka hata huyu jamaa Siaya huko. Peleka yeye Siaya. Huyu ni gaidi. Muue huko. Fred, you don't have any place to hide. Kwa sababu these people macho yao yote iko kwa Bravo. Na pesa ambayo imeshatolewa hapo, you will not like it. Pesa imeshatolewa hapo. Na Fred, I want to assure you, kuna message nimekutumia WhatsApp, enda ukaangalie. Do this ndugu yangu. Report these people with immediate effect. The you ni crime. Someone who attempted to kill, that's a crime and that's a criminal. Ndio maana Bravo is just cool. Ati I will take you where the house girl is, but I will not tell you the place. So unapeleka Fred kichinjioni? Mnapeleka Fred kichinjioni? You want to kill him? Hata hamkuwa na bunduki, mlikuwa na kisu ya kumuua. Surely. Hey! Chineke. Chukua hatua. Now these people must be arrested immediately. Kibet. I don't know whether this police officer mwingine kama yeye pia ako na makosa. But I'm going to watch that video. Mimi nimesikia hiyo hadi nikakasirika. OCS should be arrested immediately. Should be taken to court for attempted to kill. Hiyo case ni kama kesi ya ile ya Ojwang tu. Why do you want to kill? Hiyo kesi yako. Na Fred, you need to report this thing to IPOA now. If any case something happened to you, OCS should be responsible. OCS must be responsible. If anything bad happened to you, you need to report that thing now. Hey! Why do you want to kill Luos? Mmepata Luos are very gentlemen. Who are very gentle, very genius. So you want to finish them. Mnatuona kama matako yenu, eh? Yaani nyinyi makibet, mnatuona kama matako yako. Eh? Jaribu. That thing should be a police case. It should be a police case right now. Right now. That thing should be a police case right now. I don't have much to say, but Fred, report that thing immediately to another police station. Take it to IPOA. That thing is very dangerous. They want to finish you. Report that case to IPOA. Bye bye. And let's meet to the next episode. Lakini sijapona moyo. Nimekasirika.